Hello guys, welcome back to our YouTube channel, kwa channel ya Kamacha Mama Gift aka Albanas Babes, kama kawa kama dawa, leo na hata kesho na hata milele.
Babes.
Ama wewe unabanduka utamwacha?
Mimi labda tukuje baba mwingine wa kutuachanisha, lakini sioni tukiachana. Yule tukijaribu kuachana naye hatuwezi juu watu washaamini.
Yaani hii ndoa je, aliichikanisha ikawa ndoa kabisa, hata kama Albanas anajaribu kutukataa sisi mabibi zake. Sasa je, hata
Alishikanisha kwa huba na madawa.
Ai, nasa alituchikanisha wewe.
Yes. Kama glue.
Ai.
Hawaamini.
Hey, lakini yenyewe kumbe mtu anaweza feki kitu na ikuwe ukweli.
Akatoka Hata sasa hivi watu wanasemanga Mama Gift wa Albanas. Hey, mimi najua hata nishazoea hata sasa hivi hata nikiwa kwake kwa nyumba, namwitanga Baba Gift. But Irene wake anachekanga. Yaani mnaati mpaka kwa nyumba.
Sasa kama tukiazoea kumuita Baba Gift, sasa ndio wewe hata yeye mwenyewe anashangaa sasa vizuri, lakini tunashukuru Mungu juu at least kuna at least watu wenye bado wanazidi kufunguka macho, ameshajua hizi vitu ni uongo. Lakini bado kuna manyang'au pale hawachikanishi, hata ujaribu nini, hata ujaribu nini. Yaani ai, aki wacha tu nikwambie kuna na watu shule walikuwa wanachika nini?
Lakini wacha nikwambie. Mimi nilikuwa nafikiri wenye wana comment pale wa Jane ndio pia wana support. Lakini nimekuja kujua pia kuna fans wetu hawajaiamini. Mtu anakupigia simu, Mama Gift, nikuulize, ni ukweli haki nikikuja, niko Canada, nikikuja nitakutana naye na Kamacha mniambie maneno. Hata jana, ni jana tukapatana na madam. Huyu madam amekuwa msaada kwangu. Ilifika mahali nikamwambia ni ukweli. Sasa alikuwa aamini. Alikuwa ananibaia maziwa. Sasa anatuma pesa ya kanyama. Naambia hiyo ulifanya vizuri kwa kunisaidia kulea wakale kwa maziwa na nyama. Hakuwa anaamini mpaka venye tu. Unajua hata leo asubuhi
Wacha hata hivyo, mimi ile kitu yenye inanifurahishanga, Kuna mtu anaona mtu amesoma, mtu anajisifa amesoma, lakini mimi nashindwa hiyo masomo inaenda wapi juu. Yaani hata ana akili ile ya kuchikanisha tu aone tu hizi vitu.
Ujue.
Mimi acha tu niwaambie ukweli. Juu sasa sasa yenye imefikia sio wa kubembeleza kuambia hizi vitu zilikuwa ni kuact. Juu tumejaribu kuambia ukweli, sisi ndio tulikuwa mastani za hizo movie. Baada ya jamii, waja baada ya jamii.
Alafu sasa ujue wameanza wale mafans wa ukweli.
Hata kama
wanaogopa kucomment pale ndio wanatupigia simu.
Lakini tu nikwambie yenyewe, pia shetani ako na nguvu. Kumbe zile madawa za je ukweli zilikuwa zinafanya kazi.
Kabisa.
Yaani ana brain worship akili watu wana brain akili mpaka mtu tu akimwambia tu kitu. Ngoja tu nikwambie, unaona ule mganga mwenye ule jamaa mwenye alituambia, unaona je penye alisemanga ule alikatwanga sijui kwa ulimi hapo akaweka shilingi sijui nini nini.
Yule wa Kongo eh.
Huyu mtu alikuwa anafanya kazi. Yenyewe je anakuja tu hivi mbele ya watu tu, anaongea tu, anafomu kitu tu. Na unaona tu watu wote 10,000.
Kitu ingine, Kuna watu wamezaliwa hawajui uongo na wamezaliwa familia hawajai, wamefunzwa kusema kitu ukweli.
Wote wameingia box.
Sasa wana trustingi tu kila mtu. Kuna watu hawajui hufai kutrust anybody in this world.
Ile kitu yenye inanishangazanga.
Sasa mna trust sana mpaka mnajiumiza.
Mna trust Mna trust mvutaji bangi? Mimi hata ninashangaa mwenye alita Madam Hellen ati Madam Hellen alikuwa anauzanga bangi na mzee wake.
Ni Kwanza hiyo kitu imenikasirisha.
Hata hiyo siku ni akuja ongea hivi alikuwa ametoka kuvuta bangi akiwa na moa.
Yeye ndiye anavutanga bangi.
Kwani tuliwahi shoot kama hajavuta bangi? Tuliwahi shoot kama hajavuta bangi?
Na kama kwa walikuwa wanauza bangi, aache kuwekelea. Madam Hellen sio mtu anaweza amka hivi aanze kusema life yake. Na life yake mwenye anataka pale kwa YouTube yake aliandika na pale ako na ushuhuda tosha wa maisha yake. Lakini mtu anatoka tu anauza bangi. Anauza bangi na nyanyako.
Ngoja nikuulize, sema tu ukweli bila kuogopa Mungu.
Hiyo kitu iliniuma sana.
Wakati tulikuwanga tunashuti, sasa ilikuwa kwanza wanavuta bangi.
Walikuwa wanaingia hapo ndani wanavuta bangi.
Yaani unavuta paka bangi paka na mwanamke, paka bera una aibu.
Yake. Halafu sasa ndio nashindwa. Penye hao vijana walikuwa wanavuta bangi, hao vijana wawili hao Bera na bwanake, juu yenyewe Bera is very handsome girl and her husband is very beautiful man. Sasa
Hai.
hiyo vitu mbili. Sasa mimi yenye imeniuma nilikuangalia ile kitu ya Hellen aliweka ikaniuma. Mi mwenyewe nilijaribu kufunika kabisa hii kitu venye ningeweza. Mpaka na comment pale nasema nitalipa.
Mpaka naambia Madam Hellen nitalipa. Kila mtu alikuwa nikionyesha mwambia nitalipa. Sikuwa nataka ilipuke. Lakini ifika mahali nikasema yenyewe wacha kaende kaende.
Juu najaribu kumuongelesha so urudishe pesa wenyewe hataki kusikia.
Juu wewe ukiuliza na pia akiongelesha na mafans wengine anawaambia achana huyo mama ni mwizi. Ndio mimi ni mwizi, lakini nilijitokeza nikasema yenyewe nilikuwa nakula pesa watu na hiyo yenyewe Hellen tulikula, lakini mimi tafadhali lipa pesa ya Hellen, unitumie niongezee 5000 zangu mimi nilipe Hellen. Juu pesa mingi ilienda kwa familia yenu. Kamacha kupata hivyo pesa, mother in law anaweza sema Emilia kupata hiyo pesa, mimi lazima note John akupata hiyo pesa. Nani mwingine kwa anashuta, hakuna mtu alipata pesa ya Hellen. Tulikula mimi, wewe, ofisi na familia yako. Kwa hivyo sitaekelea mtu.
Na pastor ati akapewa fungo la 10. Si nilisikia mkisema ati hiyo pesa penye itumwa ati kwanza inatolewanga fungo la 10.
Yenyewe kila tulikuwa tukitoa pesa fungu la 10.
Na hakuna fungo la 10 sasa ilikuwa inapewa nani?
Hiyo siku niliulizanga pasta, huyo pasta kuna siku nilimuuliza na hii fungu la 10 unapeangwa? Pasta alisema kuna fungu la 10 ameona. Ndio si tukaamua hii pesa tukipata kila mtu atumange kwa pasta wake. Hata pasta akatuambia afadhali hivyo juu yeye anaambiwa tunatoka pale. Mimi pasta nilimuulizanga akaniambia aje hakuna pesa fungu la 10 ashaipewa. Mimi nilimuulizanga venye nilianza kuona kinaenda kikipanda kikishuka.
Lakini mimi ninauliza, Mimi ninauliza surely. Wale watu wenye ambao bado wanapea je advice. Hapa kitu ilikuwa tu simple, ni kukubali nilikuwa nafanya hivi na hivi na hiyo mambo ishe.
Hakuna mtu anampea advice, ni ile tu.
Kunao watu wenye ambao wanampea advice wanamwambia usijaribu kuomba msamaha.
Acha nikwambie. Kama cha unaona venye unalea hao watoto wako.
Ah, wacha wewe, wacha kutetea wewe pia wewe. Kuna watu wenye wanampea je advice wanamwambia usijaribu kuomba watu msamaha. We nyamaza. Eh? Ukienda kuongelesha watu waongeleshe venye unataka, kwani ulifosiwa? Kwani kuna mwenye ulichikia bunduki akatumia pesa? Kuna watu wenye wanamwambia hivyo.
Na sasa wacha nikwambie kuna kitu kingine. Unaona venye umelea mtoto, eh? Unamuonyesha kama ukiangalia hii familia ukiangalia hapo. Huyu mtoto alipendelewa sana na mama yake. Juu wale wengine unapata kama Joshua hata kuongea yake akawa na heshima sana na ako na uoga. Lakini huyu Jay ako na kakiburi ingine. Yaani mama yake alikuwa anamuonyesha huyo. Hata ukimwangalia kwa hiyo familia ameshiba. Yaani alikuwa akianya anataka, akitaka mapera yote anapewa juu siku yake kwa unatoka matunda.
Wacha tu nikwambie.
Sasa ni vizuri kuonyesha mtoto pia mtu kosa.
Sio kupendelea ati kwa mzazi. Ni ile kulelewa kwa umasikini, alafu wenyewe sasa amepata kapesa akakoni watu ndiye akaanza kuchikwa na kiburi.
Lakini huyu mtoto hata kutoka chini, mimi ni mzazi na mimi nimejua.
Hai. Ni kiburi.
Ukionyesha mtoto anafaa kupata chenye umempea, hata kama wewe ni kwa umaskini, umuonyeshe hii sahani ya kideri, akimaliza anafaa kuongezewa, wengine hataongezewa, itakuwa hivyo. Mimi ni mwadhiriwa wa kuchukiwa na mzazi. Na nimeona ndugu yangu mwenye alikuwa anapendelewa saini karibu uwe babake juzi. Kwa hivyo mimi najua wazazi mnapolea watoto pia muwafunze kutoka chini. Je, alipendelewa sana na mamake, akaonyeshwa chochote akitaka yeye anafaa kupata zo. Na ndio maana unaona asaidiangi hata watu wao. Yeye ni mtoto special. Ndio maana hata kuna kiburi anaona siwezi waambia nini, eh? Usiwaombe msamaha, lakini fanya hivi.
Lakini tutakuyanika.
Kuongelelea Hellen. Hellen alipwe pesa yake.
Tutakuyanika.
Tulipe pesa ya Hellen mimi na wewe. Mimi nitatoa 5000 zangu zenye nilikopa. Mimi tatu Kamacha atoe mbili zenye tulikula. Wewe utoe pesa yako, tulipe Hellen, tulipe Madam Hellen. Tukishalipa Madam Hellen, ile 500,000 uliendea Kisii ukasema ni mimi nimekutuma, ulipe. Mimi sikukanyanga Kisii. Ile pesa ulitumiwa na Han kutoka ako Canada.
Canada.
Ana anakuja. Hiyo pesa 50,000 umrudishie. Mimi zile pesa umetumiwa na watu, wewe lipa na zingine mingi. Wewe lipa pesa yenyewe. Mimi sitaki mtu ananiambia nilitumana pesa fulani upewe. Mimi yenye niliingia kwa laini yangu na nikaona na nikakupea, mimi nitapeana yenye nilifanya.
Ngoja tu niwaambie, je ni mwizi sugu, je ni mwizi sugu, aita mnini ala.
Lakini kukaa hapa kwanza kutusi Hellen alikuwa anauza bangi. Hellen bwanake alikufa wewe ukiwa bado hata unahara kwa suruali 2012 ulikuwa wapi?
Lakini ngoja tu nikwambie, kuna channel ingine nimeona juzi nikipita pita katika YouTube. Hiyo channel inaitwa sijui ni kama jamaa pia kwa America TV, America ni Kenya TV.
America in Kenya.
Yaani huyu jamaa anajua kuelezea je vizuri hii kitu. Yaani anapeleka watu na mtaratara pole pole.
Huyu Mumeru.
Ni Mumeru.
Ni Mmeru ama Mwembu.
Yaani anawapeleka pole pole.
Anachimbua. Mchimbuzi wa chimbuzi.
Anachimbuza. Yaani Amekapeleka pole pole na anaelezea watu na kisha ametoka pale amefanya nini?
Lakini hata yenye imefanya niongee.
Ameamua ile kitu imenifurahisha. Ameamua hata kama mtazidi kusupport Jeka na kwamba sio Conman, yeye ameamua awaelezee ukweli, anapeleka rudi ndani ya video.
Anachambua, anachambua.
Anaambia mnasikia hapa Bella, mnasikia Bella akisema hivi na hivi. Mmejisikilizia. Yaani huyu jamaa, hey, baba, mimi nasikia yangu akinibamba sana.
Lakini Je, chenye umeniudhi, kama unaweza chukua simu unapigia Hellen, umwambie unaenda polisi, sijui nini, eh?
At least. Huh? Polisi wanangoja nini kwenda?
Hellen sijui alikwambia anauza bangi, sijui, eh?
Kama kwenda wakati ule. Kwani polisi ni nyanya yako?
Huyo mama Hellen sio mtu amekuwa hivi hivi. Hellen hata kabla aende ya majuu alikuwa ni mtu anaenda Amerika anarudi. Anaenda Amerika anarudi kabla hajaenda kutulia huko. Na hata huko hajatulia, ni mtu wa biashara mingi. Yaani unaweza sikia leo ako Rwanda, leo ako Uganda, leo ako Burundi. Yaani sio mtu wa kutulia mahali pamoja.
Na mbona hajachikwa?
Na wewe Kamila ndoe kitu kidogo, Kamila ndoe ni kitu kakukaza muaro.
Na mbona hajachikwa Hellen?
Unasimama pale unaanza kutusi mama. Alafu unatuma hao washerati wako wanaenda kucomment pale kwake kutusi.
Sasa hata tumusharati hapo ndio unapata kale kademu kanaitwa Moha.
Ehe.
Unakuja unapata kale kademu kenye kanaitwa Sister Kamoha. Kale kenye kanaitwa, Unapata kale kengine kanakaa kama monkey, sijui ndio kanaitwa nani?
Tunaanza tunaingia hapo.
Mado, sijui Mado.
Tunaanza kucomment hapo.
Huyu naye sasa sijui sura nayo anakaa kama huyu yeye anakaa nyani. Kwanza hizo dread kanafaa kanyolewe.
Halafu mnakomentia, mko na guts za kukomentia huyo mama. Kwanza kutusi mama mzima kama huyo. Ndio maana tukasema kama huwezi heshimu wanawake, Unatusi mama mkubwa kama huyo. Mama mwenye amekulisha.
So tusi sisi wenye ambao tumekuanika.
Na hata asemi Hellen ana uchungu na ile pesa nilimkopa tukamkona na ikaingia kwa simu yangu. Yenye inamuma ni hiyo, lakini yenye alikuwa anakutumia hiyo hata hesabu ile mingi ile akutumia, lakini walitoa kama sadaka hiyo imuumi.
Mimi no. Mimi naweza ambia je,
Lakini baada ya yeye kuongea, wewe baadaye unyenyekee tujue venye tutalipa hii pesa yenyewe. Wewe unaongea unaanza kuongelesha fani vibaya. Tafadhali wachana na Hellen kabisa, chenye anataka ni pesa yake na ni lazima alipwe pesa yake.
ona
Lazima pesa yake ilipwe.
Mama Gift, mimi ninaona tu hivi. Mimi hata ninaweza ambia tu je hivi nimpe advice. Anafaa kutusi Kamacha, atusi Boni, atusi Ayubu, atusi Mama Gift.
Sisi ndio tulikuwa nani ashinda?
Juu sisi ndio tuliact.
Mbona anasikia uchungu kwa wale watu wanasema?
Awachane na Watchdog, awachane na kina nani huyu? Hellen. Juu hao hawajui chenye kilikuwa behind the scene. Sisi ndio tumekuwa pale kwa scene.
Si unaona alituma watu watusi Madam Limited kwa comments, wanatusi Madam Limited.
Bure.
Madam, unaona kama siku hizi si rahisi hapo, hawezi comment.
Madam Limited hawezi bishana na wewe.
Hata siku hizi si rahisi yake kitu pale kwa mtandao.
Bishana watu kama Kamacha nitakujibu. Watu wengine hata time yako, wacha tu tukwambie ukweli. Sisi ndio tumekuwa tu pale. Sisi sio kama Sombua mwenye ambayo unasinda kumzuia zuia ukiona mia stokelezea stokelezee.
Na ungekuwa tuko na akili, sisi ndio si hakuna kitu yako tunataka. Ungekuwa tuko na akili wewe ndio ungejitokeza tu useme yenyewe hapa tulikosea. Na venye tulikosea cameraman, hizo vidole zako kuna venye umeingiza kwa kamera.
Ah.
Umeiona? Wacha kufanya hivyo. Kwani unasikia usingizi? Kwani hujalala? Wewe takuwa mkali hapa kwa kamera. Sikuangi mkali, mimi tu ni yule mama yenyu.
Mimi tu naweza tu sema tu hivi.
Mama mwenye kitambi.
Wanajua alikuwa anajaribu kuzuia. Mimi hata hakuna kitu amenifurahisha kama Amos Official.
Tena unachezea mjane. Ai.
Amos Official wametokelezea pia wamesema ukweli. Na tulikuwa tunasema tu Wangechi hajai kuwa bibi ya Amos Official.
Amesema ukweli. Kumbe waimbaji hawakuwa mmoja, waimbaji walikuwa wengi.
Na anajua kuharibu talent za watu.
Watumishi wa Mungu ni wengi hapa.
Imagine alikuwa ametuma kama shetani kuja kuharibia watoto wengine talent.
Hey.
Huyu ni Ayubu, talent yake
Pastor Sammy ile siku atatokea juu hiyo kitu itamtoka tu hivi. Juu hiyo Pastor Sammy hata kama ni kitu aliwekewa kwa chakula. Ile kitu itamtokea tu hivi.
haki si Mungu tu haki amuguze.
Atoke hivi. Hadi mbokwe. Aseme leo nasema ukweli, mtashangaa. Huyo ni Ayubu, mtumishi wa Mungu, mtu wa nyimbo za Injili, mtu anaheshimu. Hakujua akiingia hapo.
Huyu ni Kamacha.
Na mimi niko sure hakuingia.
Huyu ni Kamacha mtumishi wa Mungu bado.
Huyu ni kama hata mtumishi wa Mungu akaingia hapo.
Imagine.
Kuna huyu Ken Kayange mwenye alimpotiwa akuja act.
Yaani mtu ananiharibia tu, ananikosanisha na Mungu wangu.
Akakuwa ni brother in law to Amos Official. Yaani mwimbaji mzuri kama huyu kijana anatunga nyimbo zake, kijana mwenyewe ana act, anatafuta talanta yake. Na venye alisikia hapa anaenda kuact, akafurahi juu anaenda kuact. Kama venye sisi tulijitokeza tunaenda kuact, na mimi nilifurahia sana kuonekana kwa kipindi hiyo kitu ilitufurahisha sana. Ama wewe kufurahia?
Nilifurahia sana.
Albana si venye tulimwambia tunaenda kuact, pia hiyo kitu ilimfurahisha sana.
Kumbe mjinga ya mtu anataka kutumia majina zetu.
Yeye apatange pesa, atuharibie maisha yetu.
Tulifurahia sana je. Juu sisi tulikuwa na hiyo talanta ya kuact na tulikuwa tumefurahia sana kuact.
Kinoke.
Yes, unatukanana.
Akwende huko. Kwani je ni nani huyu?
Umemuita aje?
Namuita Mea.
Kai. Tena umemtusi tena. Unajua ni matusi mbaya. Hiyo unajua ni zile vitu nikwambia tutafinya zile kama popcorn.
Na mtabie mutiti wangole.
Kamacha leo hataki ujinga, amekasirika juu ya hiyo maneno ya Hellen. Hellen aliongea mpaka akakasirika.
Alafu kile kitu amenikasirisha zaidi, eh? Alafu mjinga anaenda anatolesha vitambulisho fake. Anaenda pale pale River Road, anaona ni kama sisi ni mafala sana. Je, usionage kila mtu ni fala Kenya hii. Watu wachaa kuwa werevu. Hata mwenye siku hizi bado unazaa mtoto akiwa kama anaongea. Tunazaa watoto sasa kama watoto wako na akili bwana.
Wanaongea.
Wewe kama ulizaliwa wakati ambao kuwa na akili.
Hata yako na mtoto nafikiri anaona mtoto wake venye ni mwerevu.
Watoto wa siku hizi wa kuchezea bwana akili.
Watu wa kuchezea.
Wewe unaenda pale River Road unachukua kitambulisho.
Wewe je, jitokeze uombe msamaha, tuache kushinda tukiwekewa lawama ziko na wache kuongelezea fans vibaya ndio wamekufikisha hapo.
Hata fanya enough amenikasirisha.
Hata kama unapata 10 million, pesa huisha. Eh?
Wacha hivyo.
Pesa ni spirit. Na pesa huisha.
Kwa nini?
Je, wacha nikwambie, pesa ni spirit. Kama ni mimi Mama Gift sasa sina pesa, pesa huisha. Na nipata pesa nikiwa sijamea fudhi.
Wacha hata hivyo, ile kitu amenikasirisha.
Hayo umepata ukiwa mzee.
Ile kitu amenikasirisha nayo, ananiibia paka jina ya mtoto. Juu alisikia nikisema mtoto wangu anaitwanga David Njenga.
Akamweka David.
Imagine ameiba paka jina ya mtoto wangu, ameenda kuandikisha kwa vitambulisho zake Mbonoko, ameandikisha hapo majina za ujinga ujinga. Uliona hiyo kitambulisho?
Yaani umebaka kitambulisho.
Bana, hii ndio kitambulisho pia sisi tumemtolea kitambulisho. Yaani amejitoa jina yake Katome, ameitoa pale Katome, anaweka jina ya David.
Ameweka J Charles David. JE ni ujinga uko nayo juu wewe ni Mkamba unafaa kuwa na jina tatu. Kama wewe ni Mjaluo kuwe na Onyango hapo, kama wewe ni Mluo kuwe na Wanyama hapo, kama wewe ni kabila ingine kama Mkikuyu uitwe Kamau, ukuwe Mkisii
Na akikosa baba juu yenyewe kuna nini?
ite Mbalambamba.
Inawezekana kosa baba, juu mama naye alikuwa anazura tu kila pahali, ajui alimzaa wapi. Lakini at least angeitwa jina ya mama bado ya kika ama kwa kina mama ya guka yake, eh.
Single ya Kikamba. Kwa yaitwe jina ya babu yake. Yes.
Je, waje kupima watu ufala. Hii kitu ameenda pale River Road, ukalipa elfu yako 2500, ukapatiwa hii.
Lakini je, hatutakupea chance ya kutusi mafans. Hatutakupea chance wewe kama uface, sisi ndio tuliact.
Kuja babane na sisi.
Boni amejitokeza juu Boni ni mjinga. Sisi tulijitokeza juu ni wajinga.
Na hizo masimu.
Ayubu akajitokeza juu ni mjinga.
Alafu hizo masimu anashinda mkipigia Lubana sina no natumia mwa kupigia Lubana masimu ati anambembeleza ati akuja wakutane na nini na Moha.
Wacha kushinda mkiita Albanas.
Wacha tuwaambie sisi utuwezi. Sisi ni wale wabaya.
Je, unakumbuka vizuri nilikwambia, je, wacha kuzoea kushinda kukosana na watu.
Hey, hey.
Je, wacha kushinda kukosana na watu. Na nikwambia hii kitu itakuja kulipuka vibaya. Na nikukwambia sikiza, je, sisi tunajua kujenga. Tulikuwa tu pale na Kamacha pale jikoni kwako kabla hujahama. Ile jikoni ulikuwa unapika na koko.
Ni ukweli.
Tukakwambia kwa kujenga sisi tunajua kujenga. Nao kwa kubomoa, we are here to bomoa, tunajuanga. Eh?
Na acha tukwambie sasa hivi tunaenda kuanza one by one, yote tufanye. Hatutabakisha chochote. Chochote. Hakuna kitu tutabakisha.
Na uheshimu Madam Hellen kabisa. Ako na watoto
Kama umekosa heshima,
wakubwa kukuliko. Ako na watoto wamesoma. Amesomesha watoto. Sio kama mimi na wewe mangeiza mtaa. Tuko hapa tunawategemea, alafu baadaye wakishatulisha. Na ndio maana fans mnaonanga mtu akisema pale niko na pesa, mimi sikataangi. Lakini ile uongo hapo nitakataa niseme ni uongo. Eh?
kama ni yaongo ukatae
Lakini mimi najuanga hata kama kuna pesa ya mtu niko nayo nitakuja kurudisha. Na nikilemewa fans, mimi hata mimi naweza sema tafadhali nichangieni nilipe pesa yenyewe nilikula. Mimi afadhali mnitusingi kama nimeitisha usaidizi.
kuliko kudanganya.
Kuliko nikuja hapa niwadanganye. Hellen anasema nilikula pesa yake na sikukula. Na mimi alinitumia mpaka date niko nayo. Na kutuma kwa ile line yangu ya 0725, alisoma kwa ile line yangu ya 0791. Hii ya 25 ilikuwa kwa J.
Acha nikwambie, Syombua juzi amenitumia message.
Na nika ai.
Akaniambia zile maneno zenye je alimfanyia baada ya kumchangishia pesa. Unajua Syombua ndiye alikuwa ameweka challenge ya watu wa majuu kuchanga wa 10,000 wangapi, bakaingia live, Syombua ndiye akapo ndiye anaongelesha watu.
Yaani Syombua ali hey.
Na je, ukae ukijua Syombua is coming. Syombua is coming. Je, wacha nikwambie, tutachambua mpaka ujitokeze.
Zile ma message.
Tutachambua. Wacha nikwambie, kusema ukweli inanga laana, kusema uongo ndio iko na laana. We are not cursed, we are blessed. That's why we are saying the truth. Na mimi nafurahia sana wewe kunijulisha kwa watu, watu wakanijua. Hata niona kwa KTN nikionyeshwa, kumbe nyinyi mzima mnanijua. Nikasikia hey, Mama Gift, Mama Gift. Lakini kuna wenye walikuwa nataka kuongea vibaya hapa. Mliona tu muweke Mama Gift, kwa nataka waweke nyanyako.
Imagine.
Acha nikwambie je. Mimi niliact character ya kutoshana na mwili yangu. Mimi ni mnono. Nikaact hivyo. Lakini nikianza kupiganisha kukoroga mkojo na madhugumo kukoroga, Naeza. Mi kwa kukiania ujinga wanajua. Hata kwangu pale Mautego na Morio hata wanaweza comment hapo wakwambia ujinga na kuanga nao, lakini sichokozangi mtu. Lakini ujinga wa kukorogania ya kukoroga mkojo na matope najua.
Kabisa.
Kwa hivyo sisi hatujali, we are don't care family. Mimi na Kamacha hapa.
Hiyo naye anapatwa hata akijua.
Eh? Kama si hatakuogopa Jay.
Hiyo naye wacha tu nikwambie. Hiyo tu nikwambie tu je yenyewe.
Hatutakuogopa.
Sisi yenyewe wamekanyaga pabaya.
Eh.
Wamekanyaga pabaya.
Wachane na Madam Hellen kabisa.
Tutakuchambua tukimaliza tuende kwa Moha. Moha weka kwako sasa hivi tumekuweka parking kwanza.
You
Wewe na JB tumeweka parking yenu kwanza itakuwa worse.
let Moha relax.
Let she with his boyfriend JB.
She can relax for now.
Let them relax.
Yes, relax.
We will come for you. Oh, we will not forget you.
Zile ma evidence tuko nazo. Hatutaki kutoa saa hii.
Moha na JB hatujawasahau sawa? Moha, wewe video zako tuko nazo hata ukitubembeleza hadi ukisema umevuta hizo video za JB, eh?
Tumeziweka kibao. Yes.
Zile za kwenda Uganda umevuta kwa mnini yako, ukituambia hiyo ndio last option ndio wewe watu tumekuwa kwanza kando kwa sahi.
Hey.
Wewe rudi na huyu baba yetu mwenye alikuwa anatuingiza kwa ukora, eh? Tumalizane na yeye.
Hata huyo JB atakuja tu kusema kenye mlimfanyia ndiye akasema uongo. Hata JB atakuja tu hapa.
Hata JB final atakuja ajisemee ukweli.
Atakuja tu. Atakuja, hiyo kijana hakulelewa kwa ujinga.
You finally katatamba katatamba mpaka aseme ukweli, mpende msipende.
Na mama JB si mama wa kupenda ujinga, ni mama mkali.
Na
Najua hata hii kitu inamkasirishanga sana. Na hata yeye atakuja, mimi najua JB atakuja hapa.
hata Mandevu tutawaletea Mandevu mwenye mlikuwa mnasema ati amekidnap mtoto wa Sabina Joy.
Mandevu mgani?
Mandevu moja yule pale kwa Pulu. Si ndio alimtumia wakati kwa wa Sabina Joy, ati mtoto wa Sabina Joy ameibiwa, ati Sabina Joy ametoka majuu, ati amepata mtoto.
Eh. Unajua nimekuta niliona tukipita ukaambia Mandevu na mhitaji kwa kamera. Sasa mimi nikashinda huyu Mandevu alionekana sana.
Sasa si Mandevu alikuwa ati nini kwa Sabina, si Jedi aliita Mandevu akampea Moha. Eh? Ati Sabina Joy ametoka basi Sabina Joy, wacha ujinga Sabina Joy.
Eh.
Ambia watu ukweli ulikuwa na act na ikwisha hiyo mambo ishe. Hujai kuwa girlfriend wa JB hata siku moja. Sabina Joy.
Mtokelezeni juu bado evidence tuko nazo.
Sabina Joy, kabla tujaleta Mandevu kwa kamera, mimi nataka useme ukweli.
Wenye wanasema tulikuwa tunaiba na ndio hatusemi, hatukatai. Mimi sikatai.
Tuliiba na tukaiba na tumekubali makosa yetu.
Tuliiba na tukaomba msamaha, na tukaomba msamaha juu tulikosea watu pakubwa na tulikosea na tulikosea.
Na zile maumbo za sema, na zile maumbo za sema tulikuwa tunaibanga, hizo ndio zenye hata hazijaitumia mtu hata shilingi.
Na hiyo ni kitu mbaya kabisa tulifanya. Yes.
Mnapiga tu hapo midomo, mnapiga tu midomo.
Na lazima watu warudishiwe pesa yao.
Watu wamepoteza pesa zao mingi sana.
Wengi wananipigia wananiambia, Mama Gift nilikutumia pesa fulani, nilikutumia 5000, lakini Mama Gift hiyo pesa nimekuachia, wewe kaa nayo juu mimi nilikuwa nimetoa tu lakini umenikasirisha.
Watu wameteseka sana. Unapata na nguruwe ya msituni na comment pale ati kwani walichikiwa bunduki.
Haya. Hey.
Hiyo nguruwe ya msituni haijaituma hata 10 bob.
Yes.
Kuna watu wamepoteza pesa ya maana.
Unakuja comment hapo na vidole zako chafu.
Sio lazima comment kwa channel yetu kwanza wewe.
Mimi nilikuwa nashindwa na watch hapa kuna nuka munyeke kwa nini? Kumbe ndio didi nini hizo wamekula kitimba na vidole alafu wanakuja kucomment hapa.
Wengine hata hawajaoga.
Sasa hey, hata oh.
Ndakuja kwa channel yetu anatetea uchafu. Peleka ujinga na huko. Nakuja na comment na Bella tunajua hata handwriting yako gasia hii.
Eh? Mama Gift ndio nilikula sikatai. Lakini sasa mnaanza Mama Gift sijui alifanya nini? Mama Gift toa ukubwa hapo. Nimebakisha miaka 2 nifikishe 40 years na nitawekea hapa.
Ulikuwa unataka nikuje nifanyie ujinga kwenyu. Nilikwambia ile stage sikupita juu kwa na chance ya kuifanya. Nitaufanya kwa uzee.
Na sio lazima, na sio lazima, acha tu niwaambie.
Eh. Kwani kwenyu wajinga wazee kangi kama mimi?
Hata jana hizo.
Nugu.
Wajana mimi nimekwambia nguruwe za msitu zisikusumbue kwa hii channel yetu. Mtu akisikia tu kupiga kunini comment umetusaidia.
Jay, tafadhali wewe uombe msamaha kwa Madam Hellen. Huyo mama aliongea na uchungu sana na kutingiza kichwa.
Hata na aibu.
Eh? Na huyo mama hata nikwambie ni venye anaombanga, anaomba Mungu wake na anajua Mungu. Nilikwambia mama, niliomba na yeye mpaka nikiwa kwa maombi katikati nikamwambia asante kwa kuomba na mjane.
Kama
Nikakumbuka tulikuwa tuna haki, nikamwambia pole.
Ona, ni mara ngapi alikuwa anatuambianga je mwenyewe ati kuna watu anakoni wa kuuza mashamba.
Hey,
Hizi vitu za maidi sio
akiniuliza nimuingize, nikamwambia yangu mimi siko ningi watu ya shamba yangu inakuanga real.
juu alikuwa anataka kuingiza hapo ndio aonyeshe mashamba zako za rili ndio mwishowe achukue pesa kutoka kwa watu.
Hey, mi ile niko nayo, hata customer nikimpata tunaingizanga pale kwa nini yetu ya WhatsApp, tunamuonyesha ofisi yetu, anajua ni kitu real.
Ngoja nikwambie mimi hata unajua mimi alikuwa anadhania ati ile shamba nilikuwa nauza nini ile yangu Dagoretti, alikuwa anadhania ni yao.
Oh,
Ndio ndiye akaniita kwa ofisi.
ile ya Baba Njenga.
Akaanza Kamacha, kweli hiyo ni shamba ya kweli? Nikamwambia si ndio? Akashangaa sana. Je, mimi siwezi fake life wenye ona fakingi.
Na tarudi hapo tukashutia hapo.
Hiyo shamba ni shamba yangu na nashukuru Mungu. Hata Mungu alizuia kwenda na hizo mashida ambazo nilikuwa nazo zilifanya nini ziliisha. Ile ni mali yangu pale ningekufa sasa hivi, acha tu nikuhakikishie je. Hata nikufe leo hii mafani zangu mimi nikikufa leo hii itazikwa pale Dagoretti. Hayo plot yenye nilikuwa nawaonyesha hapo imefensiwa hapo kando.
Na tutaenda hapo.
Hapo kando ndio kuna kwenye nitazikwa na watoto wangu hapo Dagoretti. So je, ukibishana mimi ni mtu wa Nairobi.
Kama chako anaosha hiyo shamba yote alikuwa amekata tu hivi na hata nyinyi mliona.
Hiyo ni shamba kubwa sana.
Shamba zenye tunaosha ningekuwa na mimi sina kwanga hapa kwa kamera. Kuna watu nimeuzia mashamba. Unafikiri wanaonyesha wangana comment hapo, Mama Gift alinyang'anya angoli yangu, Mama Gift alinyang'anya babangu, Mama Gift alinyang'anya pesa yangu ya shamba. Eh?
Wacha hiyo venye unashinda ukitishia ati sijui atanirudisha Uganda, sijui atafanya nini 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 nini.
Ah. Wewe ndio ulimleta.
Hakuna kitu. Mimi ndaje nikwambie nikikufa leo hii utashuhudia mazishi yangu pale Dagoretti. Lakini siwezi kufa mbele yako je mimi. Juu wewe unaiba vitu za bure, unapenda kula vitu za bure. Wacha nikwambie vitu za bure kwenye zitakufikisha wewe.
Wacha sasa, chukua sahani ushindane na viwete wa Tanzania wenye wamemwagwa Kenya.
Wewe.
Usione ukitoboa. Eh.
Na wacha tukwambie.
Yaani unaomba, unaomba kuliko kiwete. Unaomba, unaomba mpaka kubaya bibi yako ngodha, unasikia uchungu mpaka unakuja unaweka tu tena uweke kitu.
Imagine.
Yaani akinua tu kitu anasikia uchungu mpaka anaomba tena.
Mpaka ona sasa watu wamezoea misaada.
Alafu nakuja kusifia tu venye uko na lawyer, venye uko na lawyer, venye uko na unapata 5 million.
Uko na lawyer kitu gani?
Hey, yeah.
5 million inakusaidia nini na vitu zako ni za kuombeleza?
Hayo ni vitu za kuambia fans kweli? Sasa za kuambia fans. Wacha nikwambie, sisi hatuendi kunyamaza. Lete hao makara wako wenye wanasemanga unataka waende waue watu ati Ngong, ati tutapotea. Siwezi potea. Jaribu hivi. Hivi tu hivi. Ndio utajua ni kina nani. Hatuna hiyo 5 million.
Hata mwenyewe unajua, hata mwenyewe unajua, tujaribu tu.
Hey.
Tujaribu tu. Sisi sio kina John kina Ibo wenye wanatetemeshea maisha.
Hey.
Jaribu Kamacha na Mama Gift.
Hata Ayubu aliona yenyewe unaweza kidnap hao watoto wake.
Ama Alubanas wetu tu, hata yeye mwenyewe unatujua.
Hey.
Jaribu Alubanas Kamacha na Mama Gift. Hao watatu tu ndio mwisho yako.
Hey.
Tujaribu sisi. Mbona unastaki watu wengine? Sitaki sisi. Sitaki sisi.
Ati una try kukidnap mtoto wa Watchdog. Huyo kama ni Mluya ametoka ushago hajachanuka Nairobi na amekushinda kukidnap.
Wangu ndio taezana, njenga wangu ndio taezana.
Eh? Watoto vitovu zao wamekatiwa hapa, wamepata mashosho zao Nairobi.
Utaezana na hey.
Utawezana na wao? Kiangai njei. Finywa uto tumakei toka tulie kaa popcorns. Na mimi Kamacha. Sisi hatupiganaki na vita za watu na nguvu za watu ama pesa za watu.
Kama unataka hey. Okay, acha tu nikwambie je, ukitaka kujua kwa nini kuku eko joangi? Ukitaka kujua kwa nini kuku eko joangi, endelea kubishana na sisi.
Chenye kimefanya tuongee na imefanya tusikie uchungu.
Unaweza kuongelesha watu wazima vibaya aje?
Unaweza kuongelesha Madam Hellen vibaya aje?
Hati alikuwa anauza banki.
Mtu tumekula pesa yake. Mtu tumekula pesa yake. Unaweza kusema, unaweza kumtishia juu wewe akili yako ni ndogo. Unaweza kumwambia
Hata niliona jebi yako na akili kidogo hata kualiko.
bangi.
Hata sisi alikuja akasema tu vizuri, Joy, ni ukweli nitumia pesa fulani, lakini nilikwambia nataka ya chakula. Hata sisi akakubali.
Ya akakubali.
Lakini hii mende
Na ndio maana ukuona mtu hawaku comment vibaya.
Hii mende inafanana ile inzi inaitwa Moha, baada ya akili hazi. Alafu wanasaidia na zile inzi za choo zile zenye zinaita sijui inaitwa kale kakadredi. Unajua ni mainzi za choo.
Akili zile mainzi za choo.
Zinapigia kelele huko.
Nonsense. Ukome Madam Hellen. Nonsense kasia.
Wachana Wachana Madam Hellen kabisa.
Nuku. Mange.
O wachane na yeye, o wachane na yeye.
Unafurahia mama akiongea akitingiza kichwa. Kama uheshimu mama yako, heshimu wa mama wengine. Kasia hii. Ni nini wewe uheshimu wanawake?
Ah, amenikasirisha sana.
Eh.
Unajua alikuwa anadhania tumemweka.
Huwezi tushinda vita ya mwili na mdomo. Si hatuwezi kuitia watu ati wakupige, tukuletee makarao.
Sisi hatuwezi kuitia watu. Wewe kuja tusimame barabara mimi na wewe Kamacha na wewe.
Vita ya mkono hutuwezi, ya mdomo hutuwezi.
Nitakugonga kama drum ya jeshi ya wokovu. Kama hujaipigwa je, mimi nijaribu.
Toa Madam Hellen kwa mdomo na utafute pesa yake tumulipe. Mimi nikikosa 5000 zangu nitaambia watu tafadhali nichangieni kobole kobole tulipe Madam Hellen. Na nyinyi mende za jezi zenye zinatumiwa credit hapa mnawekewa bando za kobole tunukiwa, mkuja kutukomendia ujinga hapo, nonsense.
Kinanyanyarukia, mnakuja mkinukia nukia hapo kwa chano yetu.
Na kuna kitimba alafu mnakuja kucomment hapo mnafanya fans wetu wale wengine washikwe na homa.
Anapenda kamutu.
Kwanza kuna madam mwingine hapa amesneeze sana. Juu ameenda kufungua comment akashikwa na ruki. Aki pole mami, pole, najua uliumia.
Kuna tumutu hapa tunakuja na comment ukituangalia tuko na tumatako tumekauka kama tunjugu karanga.
Pole. Alafu mnaanza kuongea vibaya ndio mafans wetu hawapende. Hao vijana wako hapo kwa comments zetu hawawataki ngo.
Hawawezi wataka.
Pelekeni usherati mbali.
Hawana time yenu. Pelekeni ujinga na huko mwende mkatongozane mbele.
Hebu tukate kamera. Madam Hellen tunakupenda na pole sana mam, pole.
Mko na ujinga.
Pole. Juu kama singe pesa singekuitisha kwa hii mambo yote.
Mimi abu kabla hujakata kamera hebu ni alafu tena mimi kwanza nimekuja nikashangaa pia Lucy Vibe ameanza kujiingiza kwa vita zenye tajui. Mimi siku moja tu mimi nilitaja tu hivi. Lucy nikamwita kwanza nilimwita Kalusi DJ Afro wa Germany.
Lucy
At least watu wakamfollow akapata subscribers.
Jay aligombana. Jay aligombana.
Lakini je alinigombanisha?
Kwa nini unamtaja? Unamtafutia viewers wa nini? Na hawezi kupea kitu.
Haki.
Unamfanya. Tukamwambia kwani hajuangi kitu ni uongo? Ati hajui, ni fala wa pale, huyu ni fala tu. Eh? Hati mbona unammarketia na amekupea nini hawezi kupea kitu? Kama mimi nitumiangi kitu.
Na hata nikwambie Kalusi, nilikuwa nakumarketia siku nataka kukutaja kwa sababu mimi nimezaa na Wakikuyu na mimi najua Wakikuyu siwezi lala njaa kama Wakikuyu wako.
Kwa hivyo usiingizwe box hiyo mangi.
Sawa? Wacha kuingizwa box ya monkey.
Kalusi hakuna kitu tunataka mahali huko, lakini tunataka tu ni urafiki na amani.
Wacha kuingizwa box ya ujinga.
Hivyo tu. Na kwanza tutashoot sasa yako Kalusi akiwa jikoni, tukufurahie, tutaingia jikoni yangu ama ya Kamacha, tukufurahie venye unafanyanga.
Huyu mwanaume
Sisi hatuna ubaya na wewe, lakini mambo ya kusema tukome Jay ati hakuna mtu sio mwizi, tulikosea.
hatutamkoma.
Kalusi, hata wewe unakoseanga, lakini unaombanga msamaha. Hata kama utukoseangi hapa, lakini vizuri kusema ukweli.
Lakini je tumwache, tuko naye bumper ku bumper. Tuko na yeye.
Kwanza venye Madam Hellen alitingiza kichwa hivi, hiyo kitu ilituuma.
Nani alikwambia ati kuteseka ni kukufa? Kuteseka sio kukufa. Kama kuteseka ingekuwa ni kukufa, hata hizo makagale za jezi zingekuwa zimechia fanya nini, zingeanguka ndani ya choo.
Na kwa uheshimu watu. Uheshimu watu sana. Asanteni. Kwaherini.